Mimi na marafiki zangu, especially marafiki zangu kutoka Tanzania. Niko na rafiki yangu anaitwa Rostam, ni mwanabiashara mkubwa na ni rafiki yangu sana. Niko na rafiki yangu anaitwa Abdul, ni rafiki yangu na ni mwanabiashara mkubwa sana. Mimi na wao na watu wengine watatu niliweza kuwaongelesha na tukachanga sisi tukiwa watu wanne. Sitaki kuambia pesa walinipatia, lakini ni marafiki wa ukweli. Mimi na wao tumeweza kununua hii bidhaa ya milioni 45, 45,000. Na niwaambie na msikie vizuri, kwa sababu nimeona kwa mtandao kuna watu wanaongea matope. Hakuna hata shilingi moja ya serikali iko hapa, hata ndururu. Hii ni urafiki. Ile mimi naambianga nyinyi, mimi ni mkarabati, engineer ya mawaya, mnaelewa? Tunaunganisha mawaya mawaya mpaka moto inawaka. Moto imewaka haijawaka. Si mnanionanga nikitembea kule kwingine? Si mlinichagua mara ya kwanza, mkanichagua mara ya pili, mkanichagua mara ya tatu. Kwani mlikuwa mnanichagua niende nilale? Si lazima nitengeneze, si lazima, si mlinipatia niende niunganishe mawaya? Mawaya imeingiana ama haingiani? Kwani mimi nauliza nyinyi, kila siku ukitembea unakutananga na ng'ombe ama watu? Si unakutananga na watu? Sasa usipotengeneza network ikuwe kubwa utafanya nini? Na ndio nilikuwa nawaambia siku ile ingine, mkichagua kiongozi yeyote, usichague mtu kwa sababu ati ni muungwana ni mpole. Chagua mtu wako na network. Kama network haipiti Nakuru, akae nyumbani. Tunataka network inaenda mbele huko yenye inaweza tafuta maneno ama namna gani? Na leo tuko na bidhaa hapa ya 45 million, si ndio?
Na leo tuko na bidhaa hapa ya 45 million. Ndio.
Na tunataka tuchange pesa ingine zaidi ya milioni 30 ya mama mboga wetu wote.
Na tunataka tuchange
Kila mtu atapata pesa yake kwa simu. Tuko na data. Sawa sawa. Mmefurahi watu wa Kapseret? Watu wa bodaboda muko? Bodaboda muko? Mama mboga wako? Muko area? Nataka nishukuru tena. Mkiona hiyo matatu mbili tumenunua pale, ni kwa sababu kuna timu mbili wa bodaboda waliweza kusanya pesa yao kwa bodaboda kidogo kidogo kwa sako mpaka wakanunua matatu. Na wakati walinunua matatu, mimi nikawaambia, kwa sababu nyinyi mnajua maana ya hustle, penye mimi nilianzia. Ile timu itanunua matatu ya bodaboda, mimi nitanunulia matatu ingine ya pili. Na ndio unaona hiyo matatu mbili ni ya wajamaa wa hapa nyumbani, wakiongozwa na huyu Hillary. Huyu ndio aliniambia tumenunua matatu, nikamwambia watanunulia matatu. So msikuwe na